Moja kati ya vitu vinavyozidi kutuangusha na kutudidimiza kila siku ni roho ya ushindani, competitive spirit. Hivi sasa binadamu tumejikita zaidi katika ushindani. Mawazo yetu, akili zetu na nafsi zetu zimejaa ushindani. Badala ya kupambana kwa ajili ya maendeleo yetu, tumejielekeza zaidi katika masuala ya ushindani. Roho hii ya ushindani ilimwangusha Lusifa mbinguni na hatimaye akaitwa Shetani. Roho ya ushindani huzaa tamaa, usengenyaji, uzinzi, majivuno, wivu wa madaraka na mengine kama hayo. Yote haya yanatokana na ushindani. Wanafunzi wa Yesu na Wakristo wa kale hawakuendelea hadi pale walipoamua kukubali mashauri ya Yesu, kuishi kwa pamoja, kwa umoja na kwa shirika, ndipo walipopokea uvuvio wa Roho Mtakatifu. Roho ya ushindani ikishazaa matunda mioyoni mwetu hutufanya tumuone Mungu hana kazi yoyote katika maisha yetu. Yawezekana tukafurahia matunda ya utajiri, maendeleo, kukubalika na yote yanayotokana na roho ya ushindani, lakini hayo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Si vibaya kujifunza kwa wengine, lakini usishindane na wengine. Jifunze, ongeza bidii zaidi, fanya maarifa mazuri zaidi katika ujuzi ulionao, kisha fanya vitu vizuri zaidi. We have a lot to learn and manifest. Tuna mengi ya kujifunza na ya kufanyia kazi. Mshindani wetu na mpinzani wetu pekee ni shetani tu. Huu si wakati wa kushindana, ni wakati mzuri wa kujifunza na kutendea kazi yale tuliyopewa. Asanteni na wapenda.